Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Mwaka huu Majizo ameamua kumspoili Elizabeth Michael kwa namna nyingine ya kitofauti kabisa kuhusiana na birthday yake. Nafahamu Elizabeth Michael ni mtoto ambaye amezaliwa mwezi wa 4 na huu ni mwezi wake, tuseme hivyo. Mwenyewe anajiita April Baby, na mnafahamu saizi ni mke wa Majizo na ameshafanikiwa kupata watoto wawili na Majizo, na of course saizi karudi mjini, wanakuambia baada ya uzazi tunarejea mjini. Sasa meshare video hizo unazoziona akiwa na rafiki zake, na inavyoonekana Elizabeth Michael amesafiri kaenda nje kidogo kwa ajili ya kusherekea birthday yake ya kutimiza miaka yake 28 toka amezaliwa. Mwenyewe ameipa jina la Experience Level 28. Hiyo ndiyo slogan ya kusherekea birthday ya kwake Elizabeth Michael. Tofauti na mastaa wengine ambao wao huchagua kusherekea birthday zao kwa kufanya party kibongobongo na kisha kualika mastaa wenzao wakiwa na zile expectation za kupokea miji zawadi ya hapa na pale, lakini kwa Elizabeth Michael hiyo sio shida zake, na yeye amechagua kuifanya kitofauti sana kwa sababu ameprefer kwenda nje ya nchi kuexperience level 28 na rafiki zake wa karibu, hao ambao ni wasiri wake. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Elizabeth Michael cycle ya watu wake ama marafiki zake sio watu maarufu kama mastaa wengine. Yani yeye marafiki zake wengi ni wale ambao hawajulikani, lakini ni watu ambao wapo na Elizabeth Michael 24/7. Anapokuwa na jambo lake basi utaona akimsupport, na wamekuwa ni marafiki zake kwa muda sasa, lakini pia Elizabeth Michael ameonekana kubondi nao sana. Yes, juzi kati ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto Fantasy, ambaye ni mtoto wa Majizo ambaye pia ni mume wa Elizabeth Michael, na ilimchukua time kidogo Majizo kumposti Fantasy. Watu wengi wakaanza kudai Elizabeth Michael labda akamzuia Majizo kufanya hivyo, lakini actually Majizo alikuja akamposti na akasema happy belated Miss FM. Watu wakapigia kelele sana na kudai ataumia sana Elizabeth Michael kwa kuona hicho kilichotokea, lakini pia muda mfupi baadaye Majizo aliweza kumposti mtoto wa Elizabeth Michael Genesis, lakini hakumposti sura na akasema amepewa ridhaa na Elizabeth Michael ya kumposti huyo mtoto na suni ataweza kutupostia sura. Na of course watu wengi wakaanza kudai pale kwenye comment section kwamba Elizabeth Michael kaona wivu kuona Fantasy amekuwa posted na hivyo akamshinikiza mumewe amposti pia mtoto wake Genesis. Lakini pia baada ya hizo story kutrendi sana, saizi Elizabeth Michael kaonekana yupo nje akila bata kwa kusherekea miaka yake 28 ya kuzaliwa. Anakuambia sio shida zake maneno za watu kwenye mitandao ya kijamii. Hebu mtakie heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Elizabeth Michael. Fanya hivyo kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na kuahidi kabisa nitapita hapo kuweza kusikia maoni yako wewe. Tafadhali pia endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment, tafadhali pia share ili na wengine wajumuike hapa na sisi kwa pamoja tuyajue mengi ambayo yanajiri, lakini pia kutengeneza headline huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa tu nikwambie sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Kumbuka always mimi nakupenda sana na kuthamini sana, japo tu kwa hivi sasa sina lingine la kushare na wewe zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.